Zaidi ya mitungi ya gesi 19 ya uvuvi haramu imenaswa na wavuvi wa Lamu katika eneo la Manda Bruno, bahari ya Lamu. Kwa miaka mingi sasa, wavuvi Lamu wamekuwa wakilalamikia kukithiri kwa visa vya uvuvi haramu unaotekelezwa na wavuvi kutoka nje ya kaunti ya Lamu. Ni uvuvi ambao umelaumiwa kwa kusababisha kupungua kwa viwango vya samaki baharini.
Wavuvi kutoka BMU ya kisiwa cha Amu wakishirikiana na mwenyekiti wa BMU Abubakar Twalib wameweza kufanya operesheni katika bahari Hindi dhidi ya wavuvi haramu wa kamba mawe. Ni wavuvi ambao wamekuwa wakivua tani kwa tani za kamba mawe kwa kutumia mitungi ya gesi ambayo iliweza kupigwa marufuku. Hali hii iliweza kupelekea wao kuweza kuwatia mbaroni wavuvi hawa na kunasa mitungi zaidi ya 19 kuipeleka katika kituo cha polisi.
Kwa sababu tumepeka ripoti siku nyingi sana kwa serikali kulingana na uvuvi haramu wa gesi ambao uko kwetu hapa katika uvuvi eneo letu na unatumika ovyo ovyo, na tunaona hii uvuvi hunu unatumaliza kwa wavuvi walioko chini. Ikiwa wewe utakwenda kuvua mahali pa maji madogo, huyu mvuvi wa dive aende akatafute riziki wapi? Na tumejaribu sana kufuatilia kwa serikali, tumeona bado hii sheria haijafuatwa kisawasawa. Ndio leo sisi tuna sheria yetu wa BMU na sheria yetu imeturuhusu, tuna nafasi ya kwenda kumshika mtu ambao anatumia kinyume na sheria katika bahari.
Vile wanafanya wao wanafeka, sisi wenyewe tunavyotoma hatumalizi, sababu hatufiki mahali ambapo kuna maji mengi. Wao wanasikilia mahali popote pale wao wanaenda, sababu wanatumia faulu. Sasa kule kutumia faulu sisi tumesubiri sana, lakini tunaona kila tukisubiri sisi tunaumia, kila tukisubiri tunaumia, hatupati maamuzi. Serikali haituonyeshi haki kwa upande wa tupa. Tuna mategemeo, tuna vijana sisi tunasomesha, malengo ni bahari. Bahari imefujika, vijana watalikia wapi sisi? Inamaanisha sisi sasa tukaibe sasa tulele vijana.
Na hatutaki sisi kuvuliwa uvuvi haramu. Maeneo yote kwa nini hawavuliwi wanakuja Lamu? Ukienda Kiunga kuvuliwe, ukienda Kizingitini kuvuliwe, Kipini wameregeshwa kuvuliwe, wanakuja Lamu. Kulingana na ofisi ya Lamu, ya fisheries ya Lamu, ni wazembe, wameshikana wao, wanaunga mkono watu wa gesi.
Kwa hivyo mimi ningeuliza serikali ya kaunti pia iweke kitengo maalum cha usalama wa baharini ambao watawapa maboti, mafuta na watawalipa kitu kidogo wapate kulinda hii rasilimali yao muhimu ya kamba.
Uvuvi wa kutumia mitungi ya gesi ni uvuvi ambao uliweza kupigwa marufuku, kwani mitungi hii ama mmoja anapozamia kutumia mitungi hii huvua kamba wengi, kadhalika kuharibu matumbawe na kuzoa kila kitu kwenye bahari, ikizingatiwa bahari ndilo shamba la pekee linalotegemewa na wakazi asilimia zaidi ya 90 wenyeji kisiwani Amu wanategemea bahari kupata kipato cha kujimudu. Cha msingi tu, serikali ya kaunti ya Lamu imetakiwa kuweka maafisa wa kaunti katika bahari Hindi ili kulinda uvuvi haramu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.